J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, zile taarifa ambazo za mitandaoni tunakusogezea hapa kupitia J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Kuna watu wanadhani Yanga wamekuwa wakiongoza sana kufanya sherehe ya vitu vidogo sana. Kila kitu kwao ni sherehe. Hata jana zoezi la unywaji supu, kuna baadhi ya watu walishangaa sana huu utamaduni. Yanga inakuwaje? Swala dogo tu wanalikuza linakuwa kubwa. Sasa kupitia mitandaoni kumekuwa na ishu kubwa sana. Wanachama walijitokeza wengi sana jana Jangwani kwenye zoezi zima la unywaji supu au sherehe ya kunywa supu. Ilikuwa Supu Day, wamebatiza jina hilo, iliongozwa na afisa habari wao Ali Kamwe, na kumekuwa na stori nyingi mbali na mvua kunyesha, lakini mashabiki wa Yanga kutoka maeneo mbalimbali walijitokeza. Sasa mitandaoni ndio issue ambayo ilikuwa na trend toka jana mpaka leo bado inazungumziwa. Niliona pia naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma aliposti hilo, lakini kitu ambacho kilimfurahisha ni kuona shabiki wa Simba akiwa na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamekaa sehemu moja. Shabiki wa Simba alienda kunywa supu jana pale Jangwani. Na sio hao tu, hata ukipitia katika YouTube channel yetu utaona baadhi ya mashabiki wa Simba wengi tu walijitokeza jana pale Jangwani kwenda kufurahi na wananchi kwenda kunywa supu. Sasa kupitia peji ya mchambuzi wa soka kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC na mtangazaji pia wa kandanda Nazareth Upete, yeye amefafanua hili kwa wale ambao wanaona labda vitu vidogo lakini Yanga huwa wanavikuza. Nazareth Upete kupitia akaunti yake ya Instagram anasema kwamba kuna timu yenye shughuli kuliko Yanga hapa nchini, akiwa anauliza swali, kuna timu ambayo kila kitu kwao kinaweza kuwa tukio kubwa kuliko wao? Yes, hata vitu ambavyo unaviona kama vya kawaida na vyepesi wao wanavigeuza kwenda kuwa shughuli kubwa tu. Ni timu iliyojengwa kwenye miaka mingi, ndio maana huwa wana aina fulani ya maisha ambayo huoni kwingine kote wakiwa nayo. Unakumbuka mapokezi Airport 2016 walipowatoa Sagrada na kutinga makundi ya shirikisho? Unakumbuka mapokezi ya Kombe la Mapinduzi 2021, paredi la ubingwa, safari ya Rwanda, yote akiwa anauliza maswali. Mapokezi ya wachezaji Airport ni baadhi tu ya matukio yao ya karibuni na ni maisha yao. Nini matokeo yake? Kuna bondi kubwa sana baina ya timu na watu wao. Kuna kuaminiana sana baina ya mashabiki, uongozi na wachezaji wao. Ndio maana hata wangepitia msoto mkubwa kiasi gani, wachezaji wao wanaweza kuzidiwa quality, ila sio pambanaji. Yanga inayotembeza bakuli uwanjani kupata bukubuku ilikuwa inapambana kushika nafasi mbili za juu. Ni spiriti yao na maisha yao. Uliona walivyohendo swala la Fei, ni kipenzi chao na alikuwa ndiyo tegemeo la timu, ila kilichofuata wakaungana fasta kumgeuka. Wana umoja kwenye nyakati nyingi mno. Kwao kumpoteza mchezaji wao kipenzi ni maisha. Watampiga nongwa we, kisha wataendelea na maisha yao. Si ajabu kesho kutwa Fei akarudi pale pale na maisha yakaendelea na akacheza kwenye kikosi chao cha Yanga. Jana ameita Supu Day, sivyo? Ameuliza swali hapo Nazareth Upete. Wamesajili wanachama na mashabiki wengine kuuisha sajili zao. Wangeweza kuuza hao ng'ombe wa supu, ila wameamua kula na mashabiki wao. Ni timu inayoishi kijima sana katikati ya nyakati za kibepari. Swala mnaloona dogo wao hulifanya kuwa kubwa na la tofauti. Wakati fulani ni ngumu kuwaelewa, ila amini umoja hujengwa na vitu viwili tu duniani, starehe na mateso. Swala la bondi hiyo kudumu ni kila mmoja alivyopalilia upendo huo. Timu yao ina vinasaba vya Uswahili, Uafrika. Sigara moja wanaweza kuvuta watu sita, alafu fresh tu. Nimesikia wanachama wanaingia kimataifa kwa bei nusu ya kiingilio. Ni muhimu watu wakaona utofauti wa ushangiliaji na uwanachama. Hawa watu kwa shughuli. Then akawanyoshea mikono akimaanisha kwamba Yanga katika kile ambacho wanakifanya kuweka bondi na mashabiki zao ni kitu ambacho kikubwa sana kwa klabu, lakini pia ni kitu kikubwa ambacho kinatengeneza upambanaji na ari kwa wachezaji wao, lakini hata viongozi wao, bondi kwa mashabiki pamoja na wachezaji wao kiujumla.
Hebu niambie ni tukio lipi ambalo unalikumbuka Dar es Salaam Young Africans walilifanya na ukastaajabu sana ukasema hata hili nalo Yanga wamelifanyia sherehe? Niandikie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana miradi sehemu mbalimbali Kigamboni pamoja na Mkuranga. Kigamboni leo hii nenda kakuuzia kiwanja pale Geza Ulole, sehemu ambapo ni karibu kabisa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Wanauza siku ya mita moja kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Leo hii nenda ukapatiwa kiwanja na JSM Real Estate Kigamboni Cheka, pamechangamka, karibu na barabara ya rami, lakini viwanja vimepimwa, mahitaji yote muhimu ya kijamii yakiwa yanapatikana. Siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Mwasonga kwa Kigamboni ndio habari ya mjini sasa hivi. Sehemu za biashara, maviwanda yote sasa hivi yako huko na makazi ya watu kumejengeka vibaya Mwasonga. Nenda leo hii JSM Real Estate wakakupatia kiwanja kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania kwa siku ya mita moja. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja Vikindu Mkuranga, basi leo hii JSM Real Estate wanauza bei sana bure siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Wahi leo kwa sababu kila siku zinavyoenda ardhi inazidi kupanda thamani. Chagua JSM Real Estate wakumilikishe ardhi. Ofisi zao zinapatikana Kigamboni pale Madam Cash. Unapanda gari za Tuangoma kama uko feri ya Kigamboni, unashuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Cash. Mkono wa kushoto utaona ofisi zao za JSM Real Estate. Kuna bango kubwa juu pamoja na barabarani imeandikwa JSM Real Estate, miliki viwanja vya biashara na makazi. Watafute kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la JSM_real_estate. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.